Wananchi wasidhulumiwe. Leo tunatakiwa tuoneshe kwa vitendo hatukubali kudhulumiwa. Kwa vitendo, sio kunungunika, sio kilio, wala sio kupiga kelele. Kwa nini? Kwa vitendo. Jana nimewaambia wenzenu wa mkoa wa Dar es Salaam, na leo nawaambia watu wa Kibaha mjini na Kibaha vijijini na Chalinze, majimbo matatu ambayo tumekutana hapa. Ninawaambia kwamba mimi sio mwenyekiti wa kanda wa kufuta machozi wanachama wangu. Mwenyekiti wa kanda wa namna hiyo hamjamchagua. Na mimi sio mwenyekiti wa kanda wa kuongoza kondoo. Na vile vile naongezea leo, sisi hatutokuwa wanachama wa Chadema wenye sifa za nzi. Nzi hata wakiwa wengi, ukipitisha mkono tu wote wanapeperuka wanakimbia. Kweli si kweli? Chadema tunataka tuwe kama nyuki, tuwe watatu tu, lakini tuhakikishe humu ndani hamna pa kukalika. Tusiwe kundi kubwa kama la nzi, lakini mkono tu wa kututishia tunakimbia, nzi wote wanapeperuka. Badala yake Chadema mmoja awe kama nyuki wa kukimbiza kundi la watu zaidi ya 10. Chadema huyu mmoja. Hapo ndo tutaweza kupambana na dhuluma, uonevu, ukandamizaji, ubaguzi, unyanyasaji na mambo mengine yote mabaya tunaofanyiwa na Chama cha Mapinduzi. Nyinyi hamjui, kwa miaka mitano nchi hii wananchi hawakuchagua wawakilishi wao kwenye mitaa. Kwenye mitaa hakuna mtu aliyejua mapato na matumizi ya mtaa. Kweli si kweli? Kwenye mtaa hatujui pesa za kamati za mtaa na vijiji na vitongoji, mapato yale yanapelekwa wapi, hatujui, kwa sababu wananchi walikosa uwakilishi wa watu ambao wataenda kusimamia fedha za wananchi na wenye uchungu na fedha za wananchi. Kwa miaka mitano hii, kwa mujibu wa taarifa ya CAG, kwa miaka mitano hii ufisadi, ubadhirifu, wizi na matumizi mabaya ya madaraka kwenye ofisi za umma vimeongezeka, vimepungua? Kwa sababu ya kukosa mizani ya check and balance. Hakuna wa kumlinda mwenzie. Sisi Chadema kwenye halmashauri, hata pakiwa na madiwani wa CCM 50, ukiweka Chadema watatu wanatosha kuzuia wizi kwenye halmashauri. Kwenye halmashauri ya mji mdogo, hata ukiwa na wenye viti wa vitongoji 10, ukawa na kitongoji kimoja cha Chadema, hakuna dili litapigwa kwenye kile kikao cha halmashauri ya mji mdogo. Ukiwa na wajumbe wa serikali ya mtaa watano au ukawa na wajumbe wa serikali ya kijiji mmoja tu akawa wa Chadema, tano awe CCM, hakuna wizi utafanyika ndani ya ofisi ya kijiji. Ukiwa na mjumbe mmoja wa Chadema kwenye serikali ya kitongoji ya watu 6 au serikali ya mtaa wajumbe watano, mmoja tu awe Chadema, hakuna maeneo ya makaburi, makanisa wala maeneo ya vijiji yatauzwa, kwa sababu Chadema hawashiriki kwenye madili ya wizi wa maeneo ya watu. Kwa miaka mitano huko watu wameiba, kila kitu kimetawanywa. Watu wamegawana mashamba ya vijiji, watu wamegawanya mali za vijiji, watu wamekula mali za vijiji, hela zinatoka halmashauri zinakuja kijijini zinaliwa, madarasa hayajengwi, watu wanakula hela za zahanati, kwa sababu wapinzani walikosa kuingia kwenye vikao vya uwakilishi kwenye vijiji, vitongoji, halmashauri, miji midogo. Kweli si kweli? Sasa CCM wamenogewa. Maisha ya wizi ya miaka mitano waliotuibia kwenye halmashauri zetu, kwenye serikali zetu za mitaa, kwenye vijiji, miaka ile mitano waliotuibia CCM wanatamani iendelee mitano mingine. Ndio maana leo hawako tayari kufanya uchaguzi huru na haki, tushiriki, tuchaguliwe na sisi tupate nafasi ya kuingia kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenda kuwakilisha wananchi. Hawako tayari.
Sasa hali ikiendelea hivyo, kuna nchi hapo? Hii ni hatari hata kwa usalama wa nchi. Ubaguzi wa namna hii ni sawa na kusema nchi hii wenye haki ya kutawala na kuongoza ni CCM peke yake. Ukiwa Chadema wewe ni tabaka la kuongozwa, si kuongoza. Leo mzee Nyerere akiamka, tutamwambia nini sisi Chadema? Nyerere anaondoka anaacha nchi na vyama vingi. Nyerere anaondoka anasema CCM mbeleni akiona haina dira, anasema chama ambacho anajua mbeleni kitakuja chua chama cha kuongoza nchi ni Chadema. Nyerere ananukuliwa anasema shida nchi hii ni vijana waoga kujipendekeza. Sasa mimi nataka niwaambie tusifanye kwa ajili ya Mbowe na Boni na Kadogo, kwa ajili ya kanda ya Pwani. Tuwashumu tu, tunataka tuvae uzalendo wa Mwalimu Nyerere aliyetuachia nchi hii. Hiki kinachoendelea CCM ya leo ndio nchi ambayo Nyerere ametuachia na kuiasisi kwamba itokee siku moja wapinzani wote wasipitishwe, wapitishwe Chadema, wapitishwe CCM peke yake, Chadema wawe watu wa kusindikiza tu. Ndio nchi hiyo tumeachiwa na wazee wetu. Lakini wazee wetu wanatarajia nini? Huko walipo wakina Mwalimu Nyerere, wakina Kawawa, wanatarajia nini ikitokea umezulumiwa? Mwalimu Nyerere, moja ya nukuu yake nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anasema ukinyimwa haki usisubirie kama iko ndani, vunja mlango uichukue. Ukiingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nukuu ya Mwalimu Nyerere imewekwa kubwa kwenye mbao za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere anukuliwa anasema, ukiwa unadai haki yako na haki yako iko ndani, haiko nyumba, na mwenye nyumba amefunga mlango, ameifungia haki yako, usikae nje kusubiria aje kufungua akugaie, hatorudi. Vunja, chukua haki yako. Sasa sisi tunataka kuona Chadema aina gani? Kama Nyerere muasisi wa TANU, muasisi wa CCM, hakubali uonevu, hakubali ukandamizaji, hakubali ubaguzi, hakubali wewe unyang'anywe haki zako. Wewe Chadema gani unakubali unyang'anywe haki zako? Ndio maana nimewambia leo ni kilele cha kupinga nini? Dhuluma. Wenzetu wa CCM wametujaribu.